Kwanza niseme asante Arnold kwa kuja kuniona leo na kuzungumza na mimi, niwaeleze jinsi tunavyoendelea baada ya mwaka mmoja katika taasisi yangu hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Ni kweli program za kuwasaidia kina mama wakulima wa mwani zimeanza. Katika hiki kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kufikia vikundi 14 Unguja na Pemba kwa pamoja, na tumeweza kuwapa wamama wakulima wa mwani maboti ya kuwasaidia kulima. Tumeweza kutoa kamba za kufungia ule mwani katika kulima. Tuseme ni vifaa ambavyo vinawasaidia katika ukulima wenyewe wa mwani. Na hizo boti ziko na mashine yake, ziko na life jacket. Kwa hiyo ni complete boat kwa kweli, ili waweze kufika mbali zaidi. Kama tunavyofahamu sasa hivi wakulima wa mwani wanalima ndani kidogo zaidi kuliko zamani kutokana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Maji yamekuwa ya moto, kwa hiyo wanakwenda ndani zaidi. Kwa hiyo hizi boti zimekuwa ni kitu muhimu sana katika ukulima wao na tunaamini itawasaidia uzalishaji. Lakini hatujawafikia wakulima tu, wengine tumewawezesha pia wale ambao walioanza kuchakata mwani. Walioanza kuchakata mwani, kwa hiyo tumewapa pia mashine za kusagia mwani, na wale ambao walikuwa wanachakata zaidi kutengeneza kama sabuni, lotion, wanahitaji unga. Kwa hiyo hii mashine inatoa unga ule wa mwani ambao wanaweza wakautumia. Tumewapa blenders au mixers ambazo zinachanganya ule mchanganyiko wa sabuni, watengenezaji wa sabuni tumewasaidia ili sabuni zao ziwe na thamani zaidi, na tumewapa pia zile zinakuwa kama ndo mold, maumbo ambayo yatatengeneza sabuni iliyokaa vizuri, tofauti na zamani walikuwa wengine wanakata na kisu. Kwa hiyo tunaamini tumeshaanza kuwasaidia sana na tunawapa mafunzo taratibu namna ya kutumia hivyo vifaa. Kwa hiyo tuko nao pamoja. Tumepiga kwa kweli, tunafurahi wenyewe, tumepiga hatua kidogo kwenye hili.
Kweli ni hatua ambazo mmepiga. Na katika mazungumzo yetu ya mwaka uliopita ulieleza vile vile kwamba hapa Zanzibar katika kundi la watoto wa chini ya miaka 5 mtoto mmoja kati ya watano ana tatizo la udumavu.
Ndio.
Sasa Zanzibar Maisha Bora kwa Wote Foundation imeshughulikia vipi swala hili?
Hili swala ni swala la lishe ambalo nikisema tumeanza kwa katika asilimia naweza kusema ni ndogo sana kwenye lishe, lakini ndio tuko mbioni kwa sababu ni kitu cha kujiandaa. Lakini tumeanza kutoa tu elimu ya lishe bora, ambayo hii lishe bora itakuwa ni kutoka kwa mama yule mjamzito na namna ya kutengeneza chakula kwa watoto wa chini ya miaka 5. Na vile vile tuko kwenye matayarisho ya kuandaa kama shamba darasa ambalo tunataka kuwaambia kwamba chakula bora sio lazima kiwe ni cha gharama.
Ndio.
Inaweza kuwa, kwa hiyo nyumbani unapoweza kuweka bustani ndogo, home garden yetu na promote. Ukiweza kuweka bustani ndogo nyumbani, ina maana unaweza ukapunguza gharama sana ya vyakula, hivi kupata mboga za majani kuweka kwenye chakula cha mtoto. Isiwe ni kitu ambacho mtu anasema sina uwezo wa kuongeza kununua chakula.
Kwa hiyo sio lazima kwenda sokoni, sio lazima kuwa na shamba kubwa.
Sio lazima sasa tuko mbioni pia sisi tunataka kutengeneza sehemu tuwaoneshe kwa mfano. Kwa maana watu usipowaonyesha mfano wanaona kama unawaeleza labda kitu cha kufikirika ya nadharia.
Ndio. Nadharia tu.
Kwa hiyo tuko hapo. Kwa hiyo kwa hii bado hatujatoka sana, lakini tuko mbioni. Soon tutakuwa mtatuona zaidi kwenye jamii.
Uliongelea pia kuhusu ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto hasa vijana balehe. Huko mmepiga hatua kiasi gani?
Na huku pia tumeshaanza program ya kuelimisha vijana wa shule za msingi. Hivi punde tu nilikuwa katika matembezi ambayo tulitembea na watoto wa kuanzia miaka 7 mpaka miaka 12, 13 wa shule ya msingi, ili namna tunawaelezea, tunatoa elimu namna wanavyoweza kujikinga na ili swala zima la udhalilishaji. Manake lazima watambue au wamtambue yule mdhalilishaji anakuja kwa mbinu mbalimbali. Kwa hiyo watoto pia ukiweza kuwapa mifano mbalimbali na kuwaelekeza namna wanavyoweza kujikinga au namna wanavyoweza kumtambua yule mtu, basi hiyo ni njia ya kwanza Ya kumfanya yeye aweze kujilinda. Kwanza ajitambue mwenyewe, alafu ndio mnaweza kumlinda kwa njia nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tumeshaanza hiyo programu ambayo tunafanya na Foundation for Civil Society na TAMWA. Tumeshirikiana wote, tumeshaanza hiyo program. Lakini la pili niseme tu, tumeshapata pia kiwanja kwenye ile ajenda yetu ya makazi salama. Sasa hivi tumeshapata kiwanja, tumeshapata michoro. Kwa hiyo kwa kweli tu niseme tunahangaikia kupata uwezo, kuwezeshwa kuweza kujenga makazi salama, na hiyo ilikuwa ni ndoto yetu kubwa. Kwa hiyo tuko hapo, lakini kuna hisi kwa mwaka mmoja ni hatua ambayo tumeshafika mbali sana, lakini tunazidi kuwaomba wadau wetu wa maendeleo na watu mbalimbali wanaoguswa na hili swala waje waungane na sisi mkono ili tuweze kufanikisha na hilo pia.
Kwa kweli ni hatua kubwa ambazo mmezipiga ukilinganisha na muda wenyewe ambao umetumika, ni mwaka mmoja, ni mwanzo kabisa. Asante sana, sisi tunakutakia kila laheri na asante sana kwa muda wako uliotupatia. Inshallah tutakuja tena mwaka mmoja baadaye kusikia mnaendeleaje.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Okay, asante.